To my channel. And also press this bell icon.
Namba sita kawa kwa forward ambayo unazungumzia Fredi Kobla ambaye mpaka sasa hivi kacheza zaidi ya mechi 11, mpaka sasa hivi ni zaidi mechi 11 kacheza dakika 290, ambaye ana goli 10 za wazi kabisa kwa mechi alizocheza Fred Michael. Ameonyesha uwezo mkubwa sana. Halafu kocha anakuambia kwamba usio mchezaji. Mechi na Yanga wewe mwenyewe umemwona shule alivyoingia. Umeona? Mabeki ambao wanaitwa sijui Afconi wote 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 wamelazwa chini na Diarra juu wakawekwa pembeni. Halafu wewe kocha unasema kwamba eti sio mchezaji. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba ujio wa Mgunda kwangu mimi kwanza ni furaha. Hao wote wanaosema kwamba labda Simba wachezaji wako chini, hao ni mawazo yao na kwa akili zao, lakini mimi kwangu mimi naamini kwamba Simba ni timu bora kwa sababu mwaka juzi tulikuwa nafasi ya 9, mwaka jana tulikuwa nafasi ya 7, mwaka huu tuko nafasi ya 7. Maana yake tuko nafasi ya 5 kwa ubora Afrika. Kwa hiyo tunazidi kupanda wala hatushuki. Kwa hiyo mimi kwangu mimi naamini kabisa kwamba Simba Sports Club na wachezaji waliokuwepo Simba ni wachezaji ambao wana confidence nzuri, ni wachezaji ambao wana uelewa mkubwa. Lakini mimi leo niambie kwamba eti Simba ni mbovu kuliko wale nani Mashujaa, si kweli, kwa sababu wachezaji waliokuwepo ndani ya benchi ya Simba wakienda Mashujaa wanaanza. Sasa ule kocha alichokuwa amekiangalia kwamba hapa nilipo nisifanye nisishushe CV zangu, bora niondoke nikaangalia mechi sehemu nyingine. Lakini CV hizo kazipataje? Shirikisho kunaenda timu gani? Biashara anakwenda, ukienda kuambia na Mungu anakwenda. Angalia na ile kombe yenyewe eti Super Cup aliyopata CV. CV mwenyewe goli yenyewe la penalty. Penalty na mwenyewe. Halafu alipofunga penalty kakaweka mabeki 7 eti wewe kocha. Unaweka mabeki 7 eti wewe kocha. Yule CV kazipata kwa bahati mbaya. Umeelewa?
Mvua za jiji la Dar es Salaam zimesababisha kiberiti kimeloa na leo kimedhihiri hapa gerezani kuwa hakiwezi kuwaka. Wewe unatuchanganya. Ulikuwa unajivunia sana uwepo wa Abdelhak Benchikha ndani ya kikosi cha Simba Sports, lakini leo unatuambia ahueni yako ni pale ambapo umemuona Juma Ramadhani Mgunda ndani ya kikosi cha Simba Sports. Tushike lipi tuliache lipi kiberiti?
Yaani mtangazaji, mimi ninachoona, mimi ninachokuambia na ukweli na uhalisia. Umeelewa? Mimi ninachoongea naongea na ukweli na uhalisia. Mle kocha hamna. Yaani ukweli na kiuhalisia, mle kocha hamna. Haiwezekani wewe ukachukua namba staff na kuweka forward. Hivi wewe ule Kobla kama mechi ya Simba na Yanga kama ingekuwa na nafasi ya pata Kanuti off kick tungehesabu ngapi?
Yanga walimchezesha Jobu namba 6 akacheza, sasa na yeye akachezesha 6 kuwa 9.
Sivyo? Unapozungumzia kaka, wewe kama ushawahi kucheza mpira namba 6 ukiwa beki unacheza, wewe si kiungo mkabaji? Maana yake ukiwa nyuma kwenye sita unacheza tu. Wewe namba 6 sangwili akao forward kwenye kuscroll. Kaka, wewe umeona wapi? Wewe kocha gani wewe? Kaka, mimi pale yule kocha ndio alivyofanyaje? Kuniacha hoi. Mimi nilitegemea amepanga kikosi changu hapa. Umeelewa? Kabla mimi nilimweka mechi na Al Ahly National. Umeelewa?
Kusikiliza.
Umeelewa? Mechi na National Al Ahly tunapigwa nje ndani kwa sababu ya upuuzi wake. Wewe unaacha mafuadi nje useme wafungi. Wewe utatuwekea Kanuti kakosa nafasi ngapi? Umeelewa? Yaani Kanuti sasa tunazungumzia Kanuti kakosa nafasi ngapi? Tumetoka hapa forward wake. Sasa tuende tuangalie kwamba haya sasa wewe unaogopa kwamba labda Al Ahly umeweka viungo watatu. Yaani unamweka Kaisa, Fabrice Ngoma pamoja na Kanuti kwa kuogopa kushambuliwa. Hata ile mechi tunacheza na wale nani wale Mashujaa, acha Mashujaa tu wale JK Tanzania. Umeelewa? Sasa utasema eti kuna kocha. Hapo anamtoa huyu nani? Anamtoa Kanuti anamuingiza Fredi mechi na JK Tanzania. Bado dakika 5 za niongeza. Fredi anaweka goli la kukomboa. Yaani tunapata point 3 kwa sababu kupitia Fredi. Hivi kwa unaniambia hapa kuna kocha kweli?
Adriano, unamsikia ndugu yako Kiberiti hapa, yanamtoka kwelikweli ndugu yako. Ana maumivu, yani huu mwezi anaufunga kwa maumivu mengi, kafungwa na Mtani, kafungwa na Mashujaa, kafungwa na Al Ahly, kasuruu na Ihefu, na bado leo haijulikani mbivu na mbichi huko Lindi kinakwenda kutokea nini ndani ya dakika 90. Ila anashukuru uwepo wa Juma Ramadhani Mgunda kulikoni kuwepo kwa Abdelhak Benchikha. Kwenye hilo unamuunga mkono kwa asilimia ngapi?
Mimi ndugu yangu Kibiriti namuunga mkono sehemu moja. Kwa sababu gani? Ni kweli Benchikha ni kocha mwenye rekodi kubwa barani Afrika. Ni kweli Benchikha ana rekodi kubwa barani Afrika. Benchikha ana rekodi kubwa barani Afrika. Amechukua shirikisho dhidi ya Young Africa. Lakini shirikisho alichukua ni kwa aggregate ya goli 3-3.
Kwa hiyo ni kocha mkubwa, lakini mimi kwa mimi binafsi amekuja Simba, Simba ilikuwa inajitafuta tokea kwa Robertinho, ujio wake yeye ambaye baki na shangaa kwa upande wangu, kama ni kocha mzuri kaisaidia nini Simba? Na Simba itamkumbuka kwa nini mpaka sasa?
Sio tamkumbuka kwa muungano.
Hapana, mimi naona kama ni kocha uwezo wake umeshindwa ule. Kocha ana uwezo mdogo.
Kama profile ya Abdelhak Benchikha haijaweza kukidhi mahitaji ya Simba Sports, haijaweza kuwapa kile mlichokuwa mnakitaka, mnadhani mnahitaji mwalimu mwenye profile ipi aje anoe kikosi cha Simba Sports?
Yaani mimi hata ukiniambia leo Robertinho akirudi Simba fresh, kwa sababu kacheza zaidi ya mechi 18 au mechi 27. Yaani misimu yote miwili hakufungwa, kaja kufungwa mechi moja tu na Yanga, maana yake ukapoteza pointi 3. Na hizi goli 5 unaweza ukaangalia zilikuwa na makando makando, baadhi ya wachezaji sisi tunajua walipitia tu makando makando yao, sisi tunajua. Kwa hiyo hata mechi ya juzi mmoja anajifanya kaumia, matokeo yake yule naye anaingia anatoa boko vile vile. Kwa hiyo hizi mechi tunajua hizi ni dabi zina mambo mengi, lakini unaangalia aliposimamia Robertinho zaidi ya mechi 27 ambaye hakufungwa. Umeelewa kitu kama hicho? Hapo anakuja kupoteza pointi 3. Hapa viongozi wa Simba kidogo kwa Robertinho hakutendea haki kumtoa yule kocha. Umeelewa? Hapo unaweza yani fresh tu.
Akirudi fresh.
Hata kama akija kukaa na kakangu Juma Mgunda, mtu wa Tanga kule, hakuna shida. Mambo yanakwenda vizuri tu. Umeelewa? Kwa hiyo cha kuzungumzia kwamba ule kocha mwisho wake umesha. Kaka, mimi ninachokuambia shirikisho kuna timu gani? Kwanza kacheza na Maluma ambaye alikuwa anashuka daraja. Nusu finali hiyo. Anapozungumzia kwamba kule shirikisho, kaka, ushai kumuona Al Ahly anacheza kule? Ushai kumuona Mamelodi anacheza kule? Express Tunis ushai kumuona anacheza kule?
Hem, tuweke sawa.
Wydad anacheza kule?
Kuna wana Simba wanaozungumza kuwa Al Ahly na Simba wanapokutana ile ni dabi ya Afrika. Kuna wale wanaosema Le Tout-Puissant Englebert wanapokutana na Al Ahly ile ndio dabi ya Afrika. Tuchukue la nani, tuliache la nani? Tuchukue la wana Simba ambao wanazungumza ile ndio dabi ya Afrika wanapokutana Al Ahly pamoja na Simba Sports, au tuchukue yale ambayo yanasadiki kuwa Englebert Mazembe na Al Ahly ile ndio dabi ya Afrika.
Ukizungumzia Al Ahly na Simba ndio dabi, kwa sababu kocha mwenyewe ndio ametufelisha. Na katika kocha, katika CV yote aliyokuja kocha huyu ndio amesababisha sisi tufungwe. Kwa sababu gani? Angalia kila kocha aliyekuja hapa, Al Ahly hajawahi kutoka taifa. Tumekutana mara 10, yeye ndiye mara 9 na mara 10 ndio ametufunga. Lakini bato zote tulivyokutana mara 8 tulikuwa hatujafungana. Hata siku zile nilianza kuzungumza kwamba dabi kubwa ni kati ya Simba na Al Ahly. Hajawahi kuchomoka Al Ahly, ni msimu huu tu ambaye kwa kocha ambaye mimi mnasema na CV. Na hizo CV kakangu ya kubebesha mabeki 7, hiyo ndio kitu ambacho nachoshangaa. Yaani wewe pale ndio unajua kabisa kwamba Benchikha wakati ameenda Berkane. Berkane alipokuwa nani Ibenge si ndiye alikuwa amechukua ubingwa. Baada ya kukabidhiwa ile timu amedumu, si ameondoka. Akakimbilia huko Osima. Osima kule shirikisho. Kwenda shirikisho kuenda kuangalia na wale wachezaji waliokuwa nao kule nani Usma. Akaenda nao na timu ambazo zilizokutana nazo kama Gor Mahia aliwezi kuchukua ubingwa wa Afrika, basi yeye akajita yeye ni professional. Lakini ukienda kuzungumzia kiukweli, Benchikha ule sio kocha.
Vipi linalozungumzwa kuhusiana na Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka, the Triple C, maestro wa Simba Sports? Kuna mambo yanaendelea hapa chini na tunayasikia na Bongo Land, ukisikia uvu